Kama kawaida bwana Msange, na kusikiliza wewe tu hapo. Ndio kabisa.
Tulaga tano mwana wane.
Ndio kabisa.
Wewe kama unavyonijua mimi.
Ndio bwana.
Mimi nakufahamu vizuri.
Ndio, ni kweli.
Kuna kabinti fulani hivi kachina kachina. Kana melemeta kazuri kazuri.
Aha. Eh.
Nimekazimia.
Eh.
Nimekufa juu yake.
Kabisa.
Yaani mimi nimekufa bado kuzikwa.
Eh.
Sasa fanya mipangilio mwana wane. Unajua mimi mbunge mtarajiwa.
Eh. Hilo nalielewa hilo. Chukua tano.
Na huwezi jua nitapata ubunge mwaka gani.
Ni kweli kabisa.
Lakini aelewe kwa sababu mimi ni mbunge mtarajiwa, atapata kila kitu anachokihitaji, kila kitu.
Sawa.
Na wewe utazidi kunenepa zaidi ya hapo.
Yaani na mimi kukuhakikishia hilo naweka sawa. Wewe unajua shughuli ya ukoadi sijaanza leo mimi.
Ndo maana yake.
Na yule mtoto mchina nimemweka hapa kwenye kiganja, azunguki kama dawa ya mbu hapo wewe. Kamata hizo.
Unajua nini?
Eh.
Wamezoea watu kuonga simu kwa wanawake.
Du.
Lakini mimi sio kama nakuonga sawa.
Eh.
Nitakupa simu pale pindi utapofanikiwa.
Kweli.
Yaani kuniletea yule mtoto wa Kichina.
Eh.
Sawa?
Eh.
Sio kama nakupa, nitakupa sasa hivi mpaka ufanikishe maisha.
Eh. Ah. Kumbe ni bado wewe.
Bado. Imu WhatsApp nini kila kitu unapata la duniani.
Eh. Hiyo lazima nijimulike hiyo.
Alafu ina bei hiyo.
Eh.
600,000, 600,000.
600,000. Eh bwana.
Sasa fanikisha mwanangu mambo, mimi nakupa simu.
Basi hiyo haina tabu.
Si unajua bwana mimi ni mbunge mtarajiwa.
Hiyo inaeleweka Blaza K. Wewe ni mbunge wetu kabisa wewe.
Na sijajua si mwaka gani itakuwa mbunge.
Utapata ishara kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na wewe unavyokubalika. Wanadamu dua zao zitaenda pembeni na wewe utakuwa mbunge kabisa.
Ubarikiwe sana.
Kamata tano hizo.
Amini. Basi poa mwana wane.
Haina tabu. Mimi bwana ninatongozea watu mpaka kuku, itakuwa wanadamu bwana.
Si ndo ninashanga mwana wane.
Kamata tano hizo kukubaa hizo.
Aminia. Simbwelembwele tena.
Blaza K, unanijua zangu.
Nakusoma.
Mimi natongozea mpaka watu kuku, itakuwa mwanadamu bwana.
Ila kwa kweli.
Asante sana bwana.
Okay, no problema.
Haya kabisa.
Mwambie bwana mimi mbunge mtarajiwa bwana.
Yaani mimi nataka nikupange mchina. Yaani nisikilize, mimi sio mtu wa kubabaika babaika wala kubabaishwa. Si unajua tena.
Nakujua.
Huyo mtu ana mahela yake mwemwele huyo. Yaani ana mahela, we mwenyewe utafurahi hapo kabisa.
Ah?
Kamata tano hizo.
Yaani nimefurahi nilipopata hizo habari.
Ndio.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Kwanza huyo mtu wenyewe yuko vizuri?
Nakwambiaje, huyo mtu anaeleweka wewe. Hata ile siku za kampeni ile ikifika huko mawinguni, siku na lile helikopta linakatiza kama ndege la Lambo hilo, yeye ndo anawakodishia wapinzani. Wewe vipi wewe? Kamata tano hii kabisa yani.
Ah? Si unajua mimi nimezaliwa kuja kutafuta hapa mjini. Umeshaona eh?
Ndio maana nikakuta
Kwa hiyo niletee mtu mwenye zake. Sio unaniletea mtu mimi ndo anitegemee mimi nimpe kula. Ah ah.
huyo hata akiwa anawashwa huyo ajikuni mwenyewe, anakunwa na watu huyo.
Yaani nimefurahi nilipopata hizo habari.
Ana hela huyo Blaza K.
Ila mimi sitaki nani miguru mbembe unaniletea mimi hapa matokeo yake anitegemee mimi ndo nimpe kula.
Hamna, huyo Blaza K ana hela kabisa.
Sasa Lingo, nakwambiaje? Nenda kamwambie mimi nimekubali.
Kwa hiyo umekubali.
Nimekubali kila safi.
Watoto wa mjini wanasema nimekubali kiaina, nimekubali kamata tano.
Si unajua mimi mamchina mama kujiamini.
Kumkubazi ni kweli kabisa.
Wewe nenda kamwambia mimi nimekubali.
Kabisa. Basi hapo hautopotea. Huyo mtu ana miela yake huyo. Yaani siku ya kampeni zile karatasi za kula zile, unanielewa kabisa. Ndio anaweka chini, anazibonya bonya pale, anazibonya bonya pale, si ndizo zinatoka hapo. Kamata ta.
Ushaanza mambo yako.
Kumkubazi imefika.
Poa bwana, wewe nenda kamwambia mimi nimekubali.
Na mimi nakukubali Mchina, kwa sababu Wachina wanaweza wakatengeneza hata sisimizi pamoja na udogo wake wewe.
Au hey, bwana basi nenda kamwambie.
Asante. Kamata tano hii.
Haya bwana.
Kumkubali hiyo na.
Cheers, cheers. Chali. Kwa raha zetu. Kali.
Ujumbe wangu umeupata
Upate ujumbe wako kaniambia Lingo, kaniambia kila kitu.
au sio?
Na mimi nimekupokea kwa roho moja.
Kwamba bwana mkubwa ndo amezimika, ameoza kwa raha zake. Nilikuwa nakusikia Mchina. Mchina. Lakini nikikuangalia mtoto kweli na kweli kweli Mchina. Nikasema nitampataje huyu mtoto? Nilifanya mbinu zote kusema hata mwanangu Elingo, fuatilia maisha yake. Nimefurahi sana. Nimeona kuongea kule barabarani majungu mengi. Halafu majirani wengi wanakuwa wambea. Na waandishi wa habari hawakosekani, tena wale wa kujitegemea. Ndio maana nikaamua bora uje hapo ofisini kwangu. Hii ni ofisi yangu. Hii ni lodge. Kuna chini, chini na juu, chini na juu. Kule wanalala watu na huku chini wanalala watu. Maisha kuwahi bwana. Hakuna mtu anaitwa baba mwenye gari, hapo ni baba mwenye nyumba. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Alikwambia Lingo amefikisha ujumbe wangu. Turaga tano. Ila kwa kweli. Enjoy tu kwa raha zako. Pata la duniani. Ujue mimi ndo nimelabu. Yaani nimekufa. Bado kuzikwa. Ila kwa kweli Mchina. Wacha watu.
Ndio.
Ila kwa kweli wewe bwege wewe. Nakuaminia wewe bwege wewe.
Unajua hata mama mwenyewe akiwa ananiitaga zamani, we mwanangu bwege, na mimi kichwa kinavimba sana. Kabisa wewe.
Turaga tano.
Kamata tano hiyo.
Habari ndio. Mwanangu, upo vizuri sana. Ile mipango yote umeseti iko vizuri safi sana na kuaminia sana. Na ndio maana nikakutuma wewe.
Kwa mtoto mchina huyo.
Ila bwana tatizo moja. Ana wivu, ana wivu. Yaani ana wivu baya sana. Yaani bahati mbaya tu kijamba kidogo ananuna huyo.
Sasa ana wivu mpaka anakutoa kitu kweli.
Nashangaa alafu kijambo changu akitoagi harufu akinungi kwa ladha huko. Ni kijamba labda harufu ya mayai ama juice. Sasa nashangaa ananuna huyo, ananuna. Ananuna.
Bwana, kitu kinatoa harufu ya juisi kabisa.
Ndio maana yake. Sasa bana, okay, wanasema kwamba mtu akiwa na wivu sana huwa anakupenda.
Hilo ni kweli kabisa.
Lakini yule amezidi.
Blaza K ni jambo la kawaida, lakini wakati mwingine anasema ukiangalia mbuzi wa kike, yeye anasema wivu na mjaa rohoni hapo, na anasema unatizama sana mbuzi wa kike, kwa hiyo yeye bado kichwa kinamuuma.
Ndio maana hajatulia.
Unaona kabisa hapo.
Achana naye.
Sasa kama ni hivyo Blaza K, nipe ahadi ya simu ile.
Ndio.
Nipe ya kabisa.
Simu tena. Nimekuwa na kuchombeza chombeza tu. Nikupe simu mwanangu, simu bei mbaya ile.
Hiyo ndinga kushoto kulia hapo ni ya nani?
Ndinga la kwangu nimeanza nalo maisha hili.
Hiyo ndinga. Basi nimepata idea kama koadi hapo. Kama inakosekana simu mimi nikutongozee mzungu alafu ni ndinga.
Nitongoze mzungu nikupe ndinga mwana wane. Wewe sikiliza bwana. Wewe nitongoze mzungu Mwarabu na nini sio mbaya, isipokuwa nitakufundisha udereva.
Gari.
Nakufundisha udereva japokuwa mkono wako kidogo umeparalyze sio mbaya. Kwa sababu hii gari sio manual.
Hiyo.
Hii ni automatic.
Hiyo.
Kwa maana mguu wako mmoja accelerator, mguu mmoja brake. Accelerator, brake. Unaweza kwa mkono utapumzika, sawa? Nitakufundisha udereva mwanangu, utawini. Utakuwa dereva mzuri.
Kabisa.
Watakupenda duniani hapa.
Na mimi basi nitadrive kwa kulia hii hapa. Hapo mademu mwalele mwake mwake.
Hapo sasa.
Mzuka ile ile.
Hapo una kichwa chepesi.
Kamata tano. Kabisa.
Ushaanza kuelewa gari tayari.
Hapo nashukuru Blaza K wewe.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Nikupe ndinga. Umelogwa.
Niko fresh.
Uko fresh kivipi?
Namaanisha niko sawa, nimeshiba.
Umeshiba? Wewe tangu umeamka uko hapo hapo, hujaenda sehemu kokote, umekunywa chai saa ngapi na umekula saa ngapi mpaka ushibe? Hebu tu ukanywe chai ndani.
Unajua baby, yaani kiukweli ni kwamba vinanishinda, yani vinaninyima amani. Mfumo wa maisha umebadilika sana. Sasa sijajua mimi ni maisha tu, mfumo wa biashara, au wewe mwanamke utakuwa una gundo.
Gundu, mume wangu, maneno mengine hayafai hata kuyaongea.
Yeah.
Unakuwa unakosea na unakosea Mungu wako. Unajua riziki mafungu saba. Kuna wakati mwingine mtu unapata, kuna wakati mwingine mtu unakosa. Kwa hiyo ukiwa unaongea hivyo unakuwa unakosa, unafanya kama ndo mgawa riziki.
Okay. Ila kuna vitu vingine sio vya kumsingizia Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, tunaweza tukaliacha na tukamwachia Mungu. Lakini kuna vitu vingine inabidi ufikirie. Nini? Kuna siku ushakufikiria labda unaweza ukanizalia labda mtoto wa kike au mtoto wa kiume, kwa sababu tangia tuanze kuishi mimi na wewe miezi 4 sasa ya katika na unaenda watano. Alafu hata dalili ya kutema mate mimi sijakuona hata ukitema tema mate ukilambalamba hata ndimu wewe.
Mume wangu.
Unachokiona wewe mimi niinuke tu nikanywe chai.
Sasa ni maswali gani ambayo unaniulizia hapa nje? Hivi kama hata watu wakitusikia watatufikiriaje?
Hao watu wengine wakisikia na usuni mambo yetu.
Sio heshima mume wangu. Sio kila jambo tu unapenda kunilaumu mimi, mambo mengine ni ya Mungu tu mwenyewe.
Okay, nenda kaendelea kunywa chai, mimi nimesahau, niko sawa, nimeshiba.
Hapana. Mimi hata mwaka sijafikisha unaanza kuongea maneno kama haya. Unanikosea mume wangu.
Ukiona hivyo ndani kuna joto. Alafu sio kitu cha kumsingizia Mungu. Umeelewa vizuri? Kaendelea tu kunywa chai yako. Kelele, naomba niache. Piga simu, nimepiga simu karibia mara 7 kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Tapiga simu inaita. Yaani, unajua bibi nini? Mimi na wivu sana.
Hamna baby, unajua jana nilikesha kanisani. Usiku kucha nimekesha mpaka panapoongea kuongea nina bonge la usingizi.
Ah, ni kweli haina shida, nilikuwa kanisani sijakataa. Lakini sasa kanisa mpaka saa 4 usiku unapiga simu kweli mchina wangu mimi kweli. Nataka kunitoa roho mamangu eh?
Kweli mimi najua mchina, lakini wewe huna.
Yaani mimi nina wivu vibaya mno.
Lakini baby, nimejaribu kukaa na wewe karibu hivi, kusogelea sogelea kimtindo hivi. Nahisi kama kuna sikia harufu ya moket. Yaani kama jana ulipasha. Ndio maana nikajaribu kama kukuoji. Lakini haina shida, hata kama ulikuwa umekunywa ungeniambia tu bwana mpenzi wangu mimi.
Hamna. Hamna mpenzi wangu. Mimi kanisani hawanywi, ila kulikuwa na uoga, kuna vinywaji tunakunywaga divai.
Sasa kanisa gani mtu unakwenda?
Kwa hiyo ukishakunywa vile pale ndio harufu inatoka, lakini haina kilevi.
Ah.
Nasema nimechoka tu na usingizi mpenzi wangu. Sio kazi ya kukesha usiku kucha.
Ni kweli kabisa.
Na tukiingia kanisani huwa tunaambiwa tuweke vibration ya simu. Kwa hiyo hata kama ukipiga simu jisikii sikie.
Okay. Ndio maana muda mwingi usiku nataka nisikie sauti yako. Hawezi kunifanya chochote. Asubutu we na mnasa makofi. Mimi nataka ujinga. Mimi sitaki ujinga bwana. Nipige sana simu jana.
Lakini baby, wewe uko na mkeo unanipigia simu mpaka saa 5 za usiku, saa 6 za usiku. Kwa nini?
Kwa sababu yule mimi mwanamke sina mzuka naye. Yaani mimi nataka muda wote nisikie tu sauti yako. Hawezi kunifanya chochote, ngawa tu. Akanizingua na mtandika makofi mimi.
Basi ningepata nafasi siku moja tu ukaja nilikuwa nalala na wewe hata siku moja tu. Ningejisikia faraja.
Hata mimi hilo swala nilikuwa nalifikiria sana, lakini kila kitu unajua kina ugumu wake na kina wepesi wake. Nafahamu kwamba hapa ni nyumbani, na mazingira hapa nayaona, kuna ndugu zako. Before siwezi kuja tu from nowhere tunalala mimi na wewe, haitoleta maana. Umenielewa? Lakini mimi naamini kwamba ipo siku. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Unajua mpaka unaona mimi natoka asubuhi asubuhi nakuja hapa saa 4 niko hapa. Huko nilipotoka nimekimbia chai. Yule mwanamke mimi namchukia vibaya mno. Sitamani kumuona.
Wala hata kula chakula chake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ni wako. Tuombe Mungu one day yes. Tutafika tu kote.
Haya baby.
Au unasemaje?
Haya baby, maneno tena kwako wewe tena.
Wewe mwanamke wewe. Wewe. Ruby. Unataka kufanya nini?
Msemo nimetoa nguo nataka nifue.
Chukua hizo nguo rudisha ndani.
Mbona sikuelewi?
Ruby, nazungumza Kiswahili, chukua hizo nguo rudisha ndani.
Mume wangu mimi siwezi. Kwani majukumu ya kufua nguo na nguo zako ni nani?
Unajua, sikiza nikwambia kitu kimoja Ruby. Unajua mwanamke mimi nakuchukia sana. Unajua? Na sababu unanifanya mimi nikuchukia unajua?
Mume wangu hayo yote yanatoka wapi? Mimi ni majukumu yangu kufulia nguo, nisipofua mimi atafua nani?
Kwa hiyo jukumu lako mwana hilo tu kufua basi. Mengine uyaone, si ndio? Mengine uyaone. Labda kushika mimba kwa mfano. Eh?
Unakosa sasa mambo ya nguo na mambo ya nguo na nani nayo yanazungumza basi sielewi.
Hebu nisikilize wewe mshenzi wewe. Chukua hizo nguo rudisha ndani. Sina shida kufuliwa na wewe. Sitaki tujaze watu saizi asubuhi. Sitaki tuwape watu faida saizi asubuhi. Chukua hizo nguo rudisha ndani. Mimi nazungumza, chukua hizo nguo rudisha ndani.
Kila unafanya makosa mume wangu.
Yeye mama kosea. Mshenzi mmoja wewe. Umeona kufua tu, mengine uyaone.
Dadangu, maanake nilikumisi sio kwa mtoto wako mdogo wako.
Ndio umenisusa sasa hivi hata kwangu huji.
Dada, majukumu ya hapa na pale, lakini pia nilipanga ndani ya wiki hii nije kwako, lakini kwa kuwa Mungu unaona mwenyewe akasema a ngoja nisimsumbue mdogo, aende huyu mkubwa.
Wewe tena kwa uongo. Haya bwana, vipi lakini za hapa?
Hapa njema.
Shemeji yangu mzima.
Mzima dada.
Eti, mbona kama uko sawa mdogo wangu?
Hamna dada, changamoto tu za maisha.
Changamoto gani? Mbona unatisha?
Dada, sielewi na kosa gani na sielewi na kosa gani juu ya maisha yangu. Yaani huwezi amini dada, Ramso amebadilika, sio Ramso yule ambaye nilikuwa namfurahia kwenye maisha yangu. Amenibadilikia, hataki karibu na mimi. Hataki chochote kile ambacho nachomwambia. Kwa hiyo sielewi nina kosa gani kwake.
Lakini ushajaribu labda kukaa naye ukaongea naye ukamuuliza tatizo ni nini?
Huo muda naupata. Hey. Nakwambia hivi, jinsi nikimwangalia, yaani yupo kama simba aliyojeruhiwa, kwamba hataki hata kuniona mimi sura yangu. Nafikiri kama mimi ndo nimemjeruhi.
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu, sawa? Yule ni mumeo na wewe ni mke wake, na hakuna kitachoweza kushindikana, hakuna kinachoshindikana chini ya jua, sawa? Kaa naye chini, ongea naye kwa kina, umuulize tatizo ni nini, atakwambia. Wewe ni mke wake, hawezi kuficha chochote. Yaani kwamba wewe kaa naye chini vizuri kabisa, yule ni mumeo, sawa? Yule ni mumeo, sawa? Mchukue mumeo, kaa naye chini, muulize kwa kina, taratibu, atakwambia kama kuna kitu kinamsumbua katika akili yake, au kama kuna jambo labda lolote labda linaendelea labda kati ya wewe na atasema. Wewe kaa naye chini, fanya hivyo.
Sawa dada, mimi nitajitahidi. Maanake dada mwenyewe nadhani maisha yangu jinsi yalivyo, na hapa mjini sina familia yoyote zaidi yako wewe na yeye.
Fanya hivyo.
Kwa hiyo nitajitahidi ulichoniambia. Sidhani kama atabadilika, ila namuomba Mungu abadilike.
Hebu fanya hivyo kwanza. Fanya hivyo mdogo wangu ninachokwambia, afu mimi naye yani sitakuacha.
Na naomba dada yangu usiniache sana, unajua mimi maisha yangu, familia yangu wako mbali, na wewe ndo dada yangu mpendwa na yeye yangu.
Tutakaa, usijali. Tupo pamoja, usijali mdogo wangu.
Asante.
Unajua cha kufanya, mimi nitakusaidia mdogo wangu. Kwa yani nitakusaidia kutokana na uwezo wangu. Sababu mimi ni mwanamke, sawa? Sawa. Afu pia mimi ni shemeji. Siwezi yani eti nikamsema tu nimchukue eti niseme tukae nianze kaa naye kwanza wewe utakwambia.
Kikubwa kinachoniumiza dada yangu sio shida. Unajua dada, mimi kwetu ni mbali. Nimelelewa kijijini. Kwetu ni mbali, Masasi ni mbali mno. Sasa sina ndugu hata mmoja na babangu nimekutegemea ni wewe.
Nilijaribu kujitahidi kufanya kuweka sawa, lakini kuna mistake kidogo ambayo imeingiliana na bosi wangu. Lakini nitajitahidi siku mbili hizi mzigo ushaingia. Najua. Asante bosi wangu. Nashukuru.
Mume wangu. Hivi mbona uko hai hai? Mbali nimepambana maongezi na wewe umeniacha umekuja hapa nje, na hapa nje unanipotezea, imekuwaje? Niko na maongezi muhimu kwako. Alafu nilikuwa nakwambia hivi, mamangu ni mgonjwa. Kwa hiyo nimepigiwa simu amepelekwa hospitali, inatakiwa 28,000. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia kwamba naomba unifanyie mpango ili niweze kumtumia mama.
Nisikilize mimi. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimekuoa wewe. Sijamuoa mamako wala marehemu babako. Unisikilize vizuri. Hivi hizi familia za kimaskini zina shida? Mwanamke kila siku matatizo, matatizo, kila siku matatizo, nimekuchoka. Ya kwangu mimi ana maana, ya kwako ndo ana maana.
Kosea mume wangu, sikumwambia, sitakwambia tena, ongea naye.
Ala, kumbe upo hapa na mimi kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Hivi unakaza kuomba hela kila siku. Kuzaa uzai unakaza kukaa tu kiajabu ajabu hapa.
Mimi shida zangu kama sijakwambia nitaongea naye.
Ala, nisikilize sasa. Yaani kama nilikuwa nimelala sasa nimeamka. Kama unahisi kama mimi nilikuwa nimelala sasa nimeamka. Hebu jiongeze bwana. Mwanamke unashinda hata kujiongeza bwana. Unakaa kaa kiajabu ajabu unakaza kueleza matatizo ya familia yako. Yananihusu nini mimi? Ah, maskini wana shida hawa eh. Yaani ukioa mwanamke maskini unaoa familia nzima. Ah, toka hapa ndani. Unakaza kukaa kaa kiajabu ajabu hapo unazali uzao unakaa kiajabu ajabu hapo. Sikilizeni kwambie. Siku zote mtu analima shamba anaweka mbegu anategemea kupata kitu. Hakuna mtu anategemea kupata hasara. Mimi sijaishi nawe kwa hasara bwana. Ningeishi nawe kwa faida bwana. Sio kila siku nakaza kunituma sio hela zangu, sio nitume 28,000, sio kwa mama, sio mama yangu anaumwa, sio nini. Kuendekeza ziki tu. Punguzeni maskini, acheni ziki. Onesha basi faida yangu hapa. Ah, kwenda ndani. Toka.
Shit my God, maskini ya Mungu we mtoto we jamani, mchina wangu, mchina wangu. Utaniua na pressure mchina wangu jamani. Ha!
Kwani baby huyu nani?
China mchina maskini, utaniua mchina.
Wewe mzee, hem kalia huko kwanza vipi kwani? Wewe nani?
Nani mzee? Nani mzee?
Wewe.
Muulize mama yako.
Mwangalie kwanza ndevu zake kama
Muulize mama yako atakwambia nani mzee.
Achana naye baby.
Acha ujinga wewe.
Afu sikiliza wewe bwege. Mjini hapa sikuja kushangaa magorofa, umeshanielewa?
Ah. Okay, kijana poa. So upenda vijana eh? Haina tatizo. Kijana, mimi sina kinyongo. Haina noma. Endelea naye. Mnapenda wa mama?
Sasa si uende.
Endelea naye. Lakini nakuahidi nitakuloga. Lazima nikuloge.
Si uende.
Lazima nikuloga.
Ndio naenda sasa.
Nitakuloga.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Samahani kwa kukuamsha usingizini, lakini pia nilikuwa na maongezi muhimu na wewe. Naomba unipe nafasi ya kuongea na wewe.
Ongea tu nakusikiliza.
Sitaki kufahamu kosa langu ni lipi kwako, sababu kila nikijitahidi ndoa yangu kuiweka sawa bado inayumba. Maisha tulikuwa tunaishi mwanzo na sasa hivi tofauti. Kurudi kazini hauna hamu na mimi, Hautaji story ya na mimi. Nikikupikia maji ya kuoga hauogi, chakula hauli, nguo ukikuta nataka nifue nguo zako unaniambia nirudishe ndani. Nini tatizo? Naomba uniambie.
Sasa kwani unahisi kuna kitu ambacho nimekosea?
Bila kuhisi nisingekuambia kwa sababu sikuelewi matendo yako. Kwa hiyo naomba uniambie kinachokusababisha ufanye hivyo ni nini?
Kwa upande wangu mimi sihisi kama kuna kitu nimekosea. Ila unajua kazi zetu, kazi tunazofanya sisi ni ngumu sana. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo muda mwingi sana nakuwa nimechoka mke wangu. Kwako wewe unaweza kuhisi labda mimi sikupendi au nakuchukia, lakini kiukweli ni mtu ambaye nakupenda sana.
Mtu aliyochoka na matendo unayofanya wewe yako kuna vitu vile tofauti. Naomba uniambie kwa sababu mimi ni binadamu. Yawezekana kuna mengi nayafanya mabaya pasipo mimi mwenyewe kujua, ila ukiniambia ni wakati mzuri wa kusawazisha makosa yangu, nitajirekebisha. Inapaswa uniambie.
Sasa ni ukweli gani ambao nataka nikwambie?
Nataka nijue makosa yangu ni yapi.
Hebu nisikilize. Nimechoka, nahitaji kupumzika.
Sawa, utapumzika.
Leo nipo nyumbani, lengo langu ni kupumzika. Kama unavyojua kazi ninazofanya mimi ni ngumu sana. Kwa hiyo kama nimepumzika, naomba uniache nipumzike. Alafu baadaye tutazungumza hayo nataka kuyazungumza.
Mimi nilikuwa naomba kwamba uniambie kila kitu alafu baadaye ndio ulale tena.
Ruby,
Tafadhali naomba uniambie ili na mimi nikae na amani.
nimekwambia nimechoka, niache nipumzike.
Sawa, utapumzika. Si ni kiasi tu kidogo cha kuniambia. Kwa nini umebadilika kiasi hiki?
Ruby, unataka kuniuze? Umenisahau eh? Umenisahau?
Nahitaji kujua makosa yangu, niyasawazishe, unakuwa unanikosea.
Umenisahau? Nimekwambia hujanikosea Ruby. Niache nipumzike, nimechoka.
Sasa kama sijakukosea, kwa nini unanifanyia hivyo?
Wewe una huruma na mimi eh? Sasa endelea kuzungumza.
Nimekufanyia nini?
Kitakachokukuta hapa kitakukosti. Endelea kuzungumza hivyo. Shenzi wewe. Nakwambia nimechoka, niache nipumzike, unaanza kunisumbua sumbua.
Mume wangu, naomba tafadhali. Leo naomba iwe siku yangu ya kuniambia ukweli. Mume wangu.
Wewe, shenzi wewe. Atoka. Toka.
Karibu mdogo wangu.
Nishapumzika dada.
Karibu ndani basi.
Naomba kila kitu kishia hapa nje.
Mbona hivyo mdogo wangu? Eh? Kila siku ni kwa kuhuzunika nini sasa?
Dada, mimi naamini kwamba unavyoniambia majaribu ni mtaji. Kwangu mimi majaribu hayawezi kuishi na wala hayatokoma. Pia mashaka yangu yako kama yalivyo, ingawa ulinisihi sana mwanzo, nimejaribu kumfuatilia na nimeshafahamu kila kitu. Kumbe chuki zote na fedheha zote anatoka na mtu.
Huyo mtu unamjua?
Katika ushauri wako nilichukua neno kila moja nikahifadhi kwenye kichwa changu. Pale sasa ndipo nilianza kuinuka na kuinuka na kuzinduka kwenye akili yangu. Nikaanza kumfuatilia kuanzia kwenye simu mpaka mienendo yake, na nimeshafahamu Ramso anatoka na mtu. Basi angekuwa makamu yangu, anatoka zaidi ya mama yangu mzazi. Sijajua Ramso ana laana gani kwao au ana radhi gani.
Usiongee maneno hayo. Yule ni mumeo. Sawa mdogo wangu. Usijaribu kuongea maneno hayo. Yule ni mume wako. Sawa. Binadamu, hakuna binadamu aliyokamilika chini ya jua. Hakuna binadamu mwenye mweupe kama karatasi. Sawa. Yule ni mumeo. Na huyo mtu pia unaposema kwamba eti anatembea, una uhakika mdogo wangu? Usitende dhambi, usimchomee mtu dhambi. Eh?
Dada,
Mdogo wangu, mbona mtihani? Mtihani? Lakini nikwambie kitu, hakuna kinachoweza kushindikana chini ya jua. Sawa. Tumwachie
tumwachie Mungu na hili. Hey, hapana dada, siwezi. Niuridhishe moyo wangu bado huku nani unazidi kuteseka. Eh? Dada, nimeshajua kila kitu bado nasema namwachia Mungu. Mimi naona tu na plani moja tu, siwezi kuvumilia kwa hili swala. Labda nijue jinsi gani ya kufanya, nimfuate yule mama ili tu aniachie mume wangu, lakini kumwomba Mungu afu wao wanaendelea kufanya mambo yao, hapana, siwezi dada, imani hiyo sina.
Mimi naomba jaribu kusikiliza ushauri wangu hapo, tuufanyie kazi huo ushauri, tumwachie Mungu.
Dada, Mungu huyo huyo kwenye vitabu vyake amesema jisaidie nikusaidie. Siwezi kuthubutu kuridhisha moyo wangu kwa sababu bado nazidi kuteseka. Hapana, siwezi. Kwa hiyo tutanisamee dada yangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unaona bwana? So kila muda mimi nakuja nalalamika lalamika nini? Unaona bwana? Mimi mwanaume nahitaji matunzo ujue. Unaona bwana?
Sio kila siku nakuwa nakufuata sijui nini nini. Ukipigwa simu azije hela zenyewe.
Sikiliza Jacob.
Unaona bwana, mimi nataka lotion.
Usipende kulalamika sana.
Sio kama nataka kulalamika. Unaona bwana, mimi mwanaume nahitaji matunzo.
Tatizo lako unakuwa sio mwelewa, afu sio mvumilivu. Unalijua hilo? Kwa sababu nini
Habari saizi?
Salama vipi hapa?
Ah, safi zako.
Safi tu.
Saizi wa?
Kwema.
Sasa wewe unakuja tu bila ahadi bila nini mwenzio, sasa hapa kwa sababu
Ah, mimi mpenzi wangu. Si mpenzi wangu, tatizo liko wapi?
hata kama, lakini tambua kwamba hapa nyumbani kwetu sio kwangu. Na ndugu aina mbalimbali, wengine wamekuja, wengine hawajakuja. Sasa mimi
Kwani kuna kibaya gani ambacho
kibaya kipo tena kikubwa, sababu yule kakaangu
Siku zote mwanadada akuishi shemeji, yeye mwenyewe ana kitu
hata kama
Okay, kuisha kwa kesi tayari.
tena kubwa sana
Ah, kwa tunafanyaje?
Jeje, yani hapo cha msingi sasa hivi sitaki uwe unakuja bila kunipigia simu.
Sawa. Acha mimi niende. Nitakupigia simu baadaye, sawa? Sawa.
Ndio usikose kunitumia hela ya kula, sina hela.
Haina shida, nikupigia kwenye simu. Sawa.
Haya poa, lakini ndio usio unakuja bila kunipigia simu.
Mbona hivyo mimi sielewi? Umekaa na mimi umetoka na yule inakuwaje?
Achana naye, kuna kiboya kimoja yule. Kinafanya kina ni love love, kina ni weti weti, sasa tena bado shida.
Hela nayo.
Hela nazo nene nene.
Sasa hivi mama.
Salama. Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante mama. Nafahamu kwamba haunifahamu, lakini mimi nakufahamu.
Lazima unijue kwa sababu mimi mtu maarufu sana.
Nashukuru mama, samahani na kwa swali moja nataka nikuulize. Unafahamu Ramso?
Ya.
Ramso mimi ni mume wangu. Mimi ni mke wake Ramso. Nimekuja hapa mama kwa jambo moja tu, kwa sababu nimekaa nimetafakari, nimeona ndoa yangu haiendi sawa. Na nilipokaa nikafikiria nikaona sasa nijiongeze, kwa sababu kila nikijaribu kufanya ubunifu wangu kimapenzi, Ramso bado akawa hatulii. Kabisa nifuatilie nyendo zake. Nimefahamu kwamba Ramso anatembea na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mama jambo moja tu la kunisaidia, naomba achana na Ramso ili maisha yangu yaende sawa.
Hivi unatoka huko ulikotoka, mguu mosi mguu pili mpaka alafu kuja kuniambia eti masuala ya mume wako, sijui nikuachie lama, sijui nikufanyeje. Wewe una uthibitisho gani kama mimi natembea na mume wako? Mtoto mdogo kama yule wa nini kwanza?
Sikiza mama, nikwambie kitu kimoja. Mpaka nafika hapa nimepitia majumba mengi sana na nimewaona yaani wamama makamo yako na wengine zaidi ya makamo yako, lakini sijakaa nikawauliza swali kama hili au sijaomba ombi kama hili. Ninafahamu unatembea na Ramso na nina uthibitisho.
Kama una uthibitisho, kama umeambiwa, kama huna uhakika, ndiyo Lama natembea naye. Kwani mwanangu una kadi lake la kliniki yule? Kama mtoto kwa mama yake.
Sawa mama yangu, sijakukataza na najua kwamba hauna makosa yoyote, makosa anayo mume wangu, lakini naomba kwa sababu hata pia ni mzazi umezaa una mtoto kama mimi. Kwa hiyo yani nichukulie kama mwanao kumzaa. Naomba unipe furaha yangu.
Bwana kelele bwana.
Wewe ni mzazi.
Wewe sina msaada na wewe. Na ninachokwambia, mtii mumeo atakupenda. Usipomtii mumeo atakubwaga. Ushanielewa? Sasa unavyonijia hapa mimi nitakusaidia nini? Unavyoona katika mawazo yako na akili yako nitakusaidia nini na mimi mwenyewe nampenda. Wataka mimi nikusaidie nini?
Hivi mama, nikupe swali moja tu. Hivi Ramso kama angekuwa anakupenda kwa dhati, Akakutolea barua, akakutolea na mahali, kisha akakuoa amekuweka ndani. Lakini kaa ukitambua unachezewa tu na mtoto mdogo, ujisikii vibaya.
Mimi sio kama kusema kwamba eti nina shida kuolewa na Lama, sitaki tu. Lakini ningekuwa nataka ningeolewa na Lama. Ushaelewa? Na kama ningekuwa nakupenda asingenitafuta mimi nje. Nyinyi watoto wadogo sana, ndoa zenu mnataka mpaka mzipepelee moto. Tuacheni sasa sisi wazee tukuonyesheni kazi. Tena kuanzia hapa nyumbani kwangu ukome kukanyaga kuniletea habari zako za kuzunguka. Umeshanielewa? Eti oh, naomba wachane na Lama, si mtoto mdogo, mtoto mdogo mimi na kadi lake la kliniki yule. Mtoto kwa mama yake. Upo eh? Kwangu mimi mkubwa mwenzangu yule. Tena ukome kuanzia leo kukanyaga pa nyumbani kwangu. Kuanzia leo.
Sawa mama, sawa, mimi nimekuelewa vizuri tu, lakini tambua kweli kama tu msimu wa maembe huwa kila mtu anapenda, mwisho wake msimu unakatika.
Shezi mkubwa wewe.
Kwa hiyo
Lakini tambua na wewe, siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Mshenzi wewe. Na ukome kukanyaga nyumbani kwangu hapa. Nyoo, una hata haya wewe. Lama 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 kitu gani? Lama bongo.
Kiukweli mchina wangu, labda nikwambie tu kweli. Yule mwanamke ananikera vibaya. Yaani nikikaa naye hivi dakika mbili simtamani hata kidogo. Sijui umenipa nini, sijui umenifanyia nini mchina. Yaani mimi nikikaa na wewe muda wote najisikia mzuka. Natamani kuwa na wewe muda wote. Eh? Kwa kweli. Na sasa mpenzi wangu, mimi nakaa nazungumza na wewe mchina wangu, wewe uko biza na simu. Ina maana mimi nazungumza wewe hayakufai, si ndio?
Ni hayo nikakaa na simu nikamwezi kadhaa.
Mchina umenichoka. Yaani simu ni bora kuliko mimi. Mpenzi wako anakuja kweli, mchina uko biza na simu kweli mamangu.
Sikiliza Lama. Mimi naona mimi na wewe sasa hivi basi. Shika starehe yako.
Mchina anatafutia sababu.
Hivi kweli unaweza ukamtuma mkeo aje kunitukana matusi mimi hapa na kunizalilisha mbele za watu? Mtoto mdogo kama yule akuja kunitukana mimi na kunizalilisha hapa nyumbani?
Ha? Yule mwanamke mshenzi eh? Ruby alikuja?
Sikiza nikwambie Lama. Ninachokiona mimi sasa hivi, mimi na wewe basi.
Mchina nisikilize.
Wewe kana maisha yako na mkeo, mimi niache maisha.
Mchina nisikilize. Mimi najua wewe unahisi, unajua kabisa kama mimi nakupenda. Ila unanitafutia tu sababu, ndio maana unazunguka zunguka sijui kwa mke wangu sijui nini. Mchina naomba nisikilize. Naomba usinifanyie hivi.
Kaja kunitukana hapa mtoto mdogo kama yule sio kuja kunitukana mimi.
Utanitoa roho.
Sababu ya kwako wewe.
Naomba msamaha sana kama yule ni mtoto tu Mchina. Mimi nakupenda mchina wangu, usinifanyie hivi. Lakini swala mimi kuachana na wewe ni swala muhimu mchina wangu.
Unanipenda? Unanipenda kwa dhati. Sasa chagua moja. Mimi au mkeo. Kama unanipenda mimi, basi dili na mimi. Sitaki kudhalilishwa na watoto wadogo. Na kama unampenda mkeo, basi achana na mimi, kakae na mkeo.
Nimeshaelewa kila kitu. Wewe ni bora kuliko yeye. Eh? Mimi nakupenda sana. Anaenda kukata mkono wangu damu kwa anaenda kulipa mchina. Yule kinyago achana naye siku hizi.
nini?
Nini? Wewe ulijua nini? Hilo begi lako, chukua begi lako, ondoka. Umenichoka.
Niondoke mpenzi, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Uelewe namaanisha nini? Wewe kwenda kunizalilisha mimi? Ruby, wewe kunizalilisha mimi, si ndio?
Mbona sikuelewi?
Unielewe. Wewe kumfuata yule mama mtu mzima kule kwenda kwa mimi natembea naye.
Mume wangu, unakosea ukisema hivyo. Kwani tusiongelee ndani eti?
Unanizalilisha. Unanizalilisha, si ndio?
Hilo sio la kuliongelea ndani, lakini hayo yote ambayo unayasema nami nithibitishie ukweli.
Ah. Kila rahisi tu, kila rahisi tu.
Ujaona wanawake wote wakinifananisha nao mimi ukafananisha na yule mtu mzima kisheti. Nisikilize wewe. Umenichoka. Hata rafiki zangu wakilijua hili swala itakuwa ni fedheha kubwa sana kwangu. Kwa kuwa umenichoka, mimi sitaki kuiona face yako mbele ya mboni za macho yangu. Chukua begi lako kwenu.
Hapana, mbona sikuelewi, situongelee ndani.
Na aliye kuhusu fungo zangu nani?
Sasa mume wangu maswali gani? Kufua nguo mimi kwa hosti majukumu yangu.
Kila sasa wewe kwambia nini kufua nguo zangu?
Kufua tu nguo na nipiga.
Ondoka.
Wanapenda kunitafutia sababu.
Naomba ondoke.
Mungu hapana, usifanye hivyo.
Chukua begi lako ondoka.
Haki ya Mungu na usifanye nitaenda wapi? Nitaenda wapi sasa?
Chukua begi lako ondoka. Nitakupasua wewe.
Usifanye hivyo.
Wewe. Wewe nitakupasua. Nitakupasua mimi kweli wewe. Shenzi mkubwa wewe. Na ungekana ningekupasua kweli mimi wewe. Tanzania wewe.
Majibu maswali yako ni haya hapo.
Usilie mdogo wangu, unapokuwa unalia unaniliza hata mimi pia. Eh? Usilie mdogo wangu, yote ni mipango ya Mungu.
Tena nimwachie Mungu na hili. Kuacha mimi ruhusa nimwachie Mungu. Niliamini sana dada yangu sasa. Kumbe Mungu wako hataki mimi niwe na nani na Ramso. Si ndio dada?
Sijamaanisha hivyo mdogo wangu. Sijamaanisha hivyo kama unavyohisi wewe. Eh? Sasa utafanyaje? Yeye ndio kaamua hivyo. Utafanyaje? Eh?
Kumbe ni mipango ya Mungu eh. Samahani mwachie. Ina maana Mungu hajui shida zangu. Hajui mateso ninayopitia. Maombi namuomba kila siku, lakini bado tu anashindwa kunipa furaha.
Nyamaza, nyamaza mdogo wangu. Usilie, sawa? Usilie. Maana hata ukilia, yeah, sawa. Hebu nisikilize mimi dada yako anachotaka kukwambia. Sawa? Tutaishi hapa kwangu, tutachopata tutakula, tukikosa tunalala. Sawa mdogo wangu? Jisikie huko nyumbani, mimi dada yako, sawa? Hebu nyamaza, nyamaza basi. Sikia nikwambie, sawa?
Dada Mungu nimekosea nini?
Unapolia, sikiliza nikwambie, nisikilize. Unapolia hata mimi pia unakuwa unaniliza. Hebu nyamaza mdogo wangu, nyamaza.
Stori yangu imeisha dada.
Hapana, usiseme hivyo, usiseme hivyo mdogo wangu.
Nifanye nini mimi?
Mdogo wangu usiongee maneno haya makali mdogo wangu. Umefeli kwa kuachana na yule mwanaume, eh? Hebu usiseme hivyo bana. Nisikilize mimi dada yako ninachoongea. Eh?
Nampenda dada.
Najua unampenda, mimi si mumeo yule, kwa nini usimpende? Ila nisikilize mimi. Tutaishi hapa kwangu, sawa? Tutaishi hapa kwangu, tutachopata tutakula, tukikosa tunalala. Hebu jisikie uko huru, jisikie huru eh? Jisikie huru mdogo wangu. Naomba nisikilize.
Makosa yangu yapi?
Nisikilize.
Nilifanyalo mimi Mungu anisamehe.
Hebu nisikilize basi mimi nachotaka kukwambia.
Dadangu, dada siwezi, moyo wangu unapiga.
Nisikilize, nisikilize mdogo wangu. Nisikilize kwanza.
Wewe dogo ufai.
Kwa nini blaza hapo?
Yaani ufai katika binadamu na kuchukia wewe ni mmoja wapo.
Kwa nini blaza K hapo? Unajua natakiwa unifahamishe mdogo wako 1 2 3. Kama natoa pasi kwa winga, ngoma inaenda kwa golikipa, inaanzishwa upya hiyo. Tatizo ni nini hapo wewe?
Mimi nilikuwa nakuamini sana kwamba mdogo wangu no problem, unanifanya mipango mademu na nini la duniani, lakini umenikorofisha. Kuanzia leo tusijuane mimi na wewe. Huwezi kuniuzia mbuzi kwenye gunia. Sawa, huwezi kuniuzia mbuzi kwenye gunia. Mwanamke gani wewe? Mwanamke malaya, mtu wa chochoroni na mabwana. Mwanamke gani wewe? Nimekuamini sana mdogo wangu, uko vizuri, lakini huna lolote.
Ah, kumbe mchina malaya.
Unataka kuniua? Aya, unataka kuniua kwa hiyo?
Ngoja nikwambie blaza K, unajua mimi nilichoangalia hapo ni pesa. Unaona bwana? Nikaona umenitamanisha pesa, nikaona ngoja nimuunganishie ili goma. Lakini kama chakula kwa mfano, si umekula umeshiba, hata kama kibovu, we nigaie changu hapa.
Nikupe nini?
Nige changu blaza K bwana.
Hamna wewe. Chako kipi?
Hapo kitanuka kweli unajua.
Wewe nitakutia makofi wewe mbele za watu, nitakutandika. Wewe mweone.
Blaza K, sisi wauni kitambo ile ile, unajua ile oi oi oi, chemba kidevu papa, unakaa ujue Blaza K wewe.
Wewe, sisi ndo tulikuwa wauni long time. Long time tulikuwa tunavaa laizoni. Hey, laizoni hata ukiwa mfupi unakuwa toro, unakuwa mrefu. Na laizoni tulikuwa tunachezea mpira, watu wapiga naye soka laizoni. Wewe ushavaa laizoni, wewe muuni gani wewe? Sisi ndo wauni long time. Kipindi hicho ilikuwa hamna nyumbu, si nyumbu, si Viatu vya kuchezea mpira hamna. Laizoni. Wewe muuni, huu muuni gani wewe bwege?
Sasa kila hizo zinachezewa soka.
Ndio maana yake.
Ah, wewe wa kitambo. Kama Laizoni wanachezea soka acha niliamsha.
Ulikuwa ujue usilete ujinga nitakuchapa.
Wewe kitambo wewe.
Wewe nini? Eti nipe hela, nipe hela, nikupe hela wakati demu mwenyewe malaya. Wewe bwege ni usinichukulie kihivyo. Kwani discussion maisha zaidi. Nataka nitafute alama mtu mwenyewe usha paralyze.
China, tatizo lako mke wangu wewe, mpenzi wangu wewe, una shida sana. Si kila ninapokuja mimi nina majonzi, wakati mwingine nakuja na furaha mpenzi. Hebu kidogo enjoy, furahi kwanza eh.
Naona umekuja umejibweteka tu hapo chini, umekuja na sura gani?
Mimi bwana sana nakuja nayo nimeshamaliza kazi. Kama ulivyoniambia mimi kazi nimeshamaliza. Ila ni suluhu ya jambo hili. Mimi ndio kinyago nishamfukuza, nishamtimua kaondoka. Chukua mizigo, chukua mabegi, chukua kila kitu, kale maisha mama.
Kweli baby?
Mimi tena?
Hilo ndio nilokuwa nalisubiri, ni ngoja. Tuondoke baby.
Umejipanga.
Eh, ningoje nini?
Ah, naweza kusaidia bwana wewe ili hapa.
Na nilichokuwa nakubata. Tuwai mapema mwenzangu asije mjumbe akasuluhisha kesi ya ndoa bure hapa.
Kweli kabisa.
Hali yako jambo basi. Asante sana.
Shikamoo.
Kwa na wewe upate yako. Heshima pesa, shikamoo dharau. Shikamoo unanijua.
Baba, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba mimi sasa hivi naishi na mwenzangu, nipo katika ustaafu. Unajua sisi binadamu kadri ya siku inavyozidi kwenda mtu anakuwa ustaafu. Sasa hivi nimestaafu, kama nilivyokuambia sasa hivi nina mwenzangu. Huyo mwenzangu ambaye nimekwambia huyu ndio my wife, my baby.
Huyu mama yangu. Hii. Umepotea njia. Huyu na kama umepotea njia, umepotea mchana kwa upendo linawaka.
Ngoja basi nisikilize.
Hapa.
Wewe nenda ndani.
Huyu. Huyu.
Kama unasema tukiwa sisi wenyewe wawili unaweza ukanisema mzee, hebu punguza jaribu ukoloni. Huyu mimi ni mke wangu mtarajiwa. Unaponisema hivyo unakuwa unanizalilisha.
Wewe unileta mambo yako. Mimi nasema mbele za watu. Sifichaki mimi kumwagia kuku mmoja. Mimi na mchele kwenye kuku wengi. Sio ni mke peke yake. Ah, mimi ndivyo nilivyo.
Kwa huyu mwanamke ni kweli, lakini huyu mwanamke ushaanza uko.
Na wewe hadharani. Hana nzuri.
Mimi najua
No, wewe hana ubaya mzuri, lakini mimi kama baba yako, huyu mwanamke hakufai. Utafariki mapema. Siku si zako.
huo siku ya kwanza mtu wenyewe kwanza umemwona siku ya kwanza hii heshima hana wala busara hana.
Hakufai huyu mwanamke.
Huyu mwanamke ni mzuri, mimi ndo nimempenda kutoka ndani ya moyo wangu mzee. Unavyoniambia kwamba tutafutie mwanamke unakuwa unanikosea. Mimi na maamuzi yangu bwana.
Umependa eh?
Mimi kutoka nimempenda na wewe unaniletea mimi mzee ni udikteta huo.
Wewe unalazimisha. Unaleta jeuri.
Ah, sio kama nakujeulia mzee wangu, siwezi.
Ah, nitakutandika, unaleta jeuri. Umeshakuwa sasa.
Mimi haiwezi kunipata.
Nini nini?
Hata Mungu mwenyewe katika hili unanionea mzee wangu.
Acha kumkufuru Mungu. Mimi nikikutolea radhi na kutolea radhi kweli dakika 5 nyingi. Utaanza kukuta makopo, nakwambia kweli dakika 5 nyingi. Acha wewe.
Sasa huyu mwanamke mtu ana mwana.
Kugombana nini wewe? Wewe bwege wewe tu. Babu nini? Na kunusuru roho yako inaleta ujinga hapo. Ushakuwa eh? Ah, umeshakuwa. Unachana ndevu kama babako, unaona ushakuwa tayari. Usiembe dukani unaleta kwa vile unajua bei ya topazi shilingi ngapi? Tunakutana dukani tunanunua topazi pamoja. Ushakuwa. Acha ujinga. Kama utaendelea kumuoa usikanyagi na wewe usije nyumbani kwangu, nisikuone. Na minyoreo yako hati nimeamua nitaoa. Kama unataka mwanamke niambie mimi babako nikuolee mwanamke mwenye busara na hekima, sio huyu. Hata kumaliza huyu. Wewe bwege nini? Acha ubwege.
Bado kinaniumiza sana akili yangu. Yaani nikifikiria hivi huwa napata maswali mengi kichwani, lakini unajua mzee mimi sijamuelewa. Unaelewa vizuri? Na jinsi alivyokuwa anazungumza kauli zake, yaani kama mlikuwa mnafahamiana fulani hivi, umeelewa vizuri? Yaani kama kuna kitu fulani ambacho kipo mimi sikijui kati yako wewe na Faza. Kwa hiyo mimi ni binadamu, unajua. Lazima niwe na maswali kichwani ya kujiuliza. Au mnafahamiana na mimi?
Sikiza nikwambie leo. Baba alikuwa ananitaka mimi kimapenzi. Amenitongoza, lakini sasa sababu ya yeye kunichukia mimi nilimkatalia baby, kwa maana siwezi eti nikuache wewe kwa sababu ya kwake yeye.
Mimi nimeshajua mpenzi wangu. Wala usiwe na shida. Kwa sababu namjua yule mzee ni kipusa vibaya mno. Na ndio maana ndevu zake huku zimenyoka nyoka zile.
Tuaminiane mpenzi wangu.
Kumbe yule aliyekutongoza baada ya kumkatalia ndo anakuchukia.
Ndo anichukia.
Hivi mchana unaweza kuniacha mimi
Awa, nakupenda.
Na ndio maana mimi huwa nikiwa na wewe napata faraja. Tangia nilivyomfukuza yule kinyago mpaka leo nishaongezeka kilo 2. Una siku ya 3 au ya 4 hapa nyumbani, lakini nimeongezeka kilo 2.
Umeona eh?
Wewe nakuamini, hata ukisema nijipasue hapa nitoe moyo wangu nikuachie wewe. Nakuachia. Unajua nini?
Ningeyapata wapi haya?
Unajua nini? Kitu ambacho kimenivutia mimi, hayo macho yako hayo. Yaani hayo macho yako utasema ni mawili.
Leo sikiza nikwambie mpenzi wangu.
My order.
Sababu si nimekipata kile kiboya.
Kibwege? Kibwege gani?
Umekisahau kile kilichokuja siku ile tulikuwa tumekaa pale nikakuwa
Ah, kile kishamba shamba kile. Ehe.
Sasa wewe yule wala asikuumize kichwa na usikae kabisa kumfikiria.
Kama nafikiri mimi na wasiwasi nafikiri. Mimi sinajua
Sasa sikiza nikwambie, hivi kaja kunihamisha huyu. Sasa hivi nakaa nyumbani kwake.
Sasa ngoja ngoja kimoja. Yeye kataka uende kwake. Sasa ngoja ngoja moja. Sasa usijisahau sasa kule. Si unajua?
Kuhama kwangu mimi hapa sio kama ndo nimeachana na wewe. Yaani wewe uje pale masaa 24, mimi nimemwambia wewe kakaangu. Sawa? Masaa 24 unakuja pale na ukitaka kuja, ukitaka tunamaliza mambo yetu unani promise mapema. Ushanielewa? Yani shosho, yani wala sikuumizi kichwa.
Lakini sasa ndo sio kama unajisahau sahau sasa. Sometimes nakuwa nataka kujua mambo yangu, unajua mimi na wewe. Sitaki kuongea.
Ila usijali, ndio maana nimekuambia tu unanipanga. Kwa sababu yule mimi namuweza, yule mimi nimemweka hapa. Hana ujanja kwangu yule.
Sasa ndo kama hivyo sasa. Sio kama ndo ukienda kule ndo moja kwa moja. Mimi tena hata nikipiga simu huku backlist. Nikipiga simu haipokelewi. Nikipiga simu mambo yashakuwa mengi.
Ah, wewe.
Haipo hivyo.
Sio kwa wewe, jinsi nilivyokupenda.
Na mimi najua kama kweli unanipenda.
Ah, pale mimi nimempendea usoni tu, lakini rohoni hata hayupo. Rohoni kwangu nimekuweka wewe.
Angalia bwana. Acha maneno yako ndio hivyo.
Amini kwamba nakwambia. Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nishakuelewa. Unaona bwana? Na mimi nitajua jinsi ya kujicontrol. Unajua bwana, mimi si mwanaume.
Labda hapa inatosha mimi.
Shemeji, naomba tukae chini tuongee na mazungumzo ya muhimu na wewe. Hebu nakuomba shemeji, naomba nisikilize.
Shemeji nakuheshimu. Sasa hivi nafikiri kuna sehemu nataka niwahi. Kwa ndio Maana hii ni fursa pia ambayo nimekupa.
Anyway, basi shemeji, mimi swala moja tu lililoleta hapa ni kuhusiana na swala la Ruby. Eh? Shemeji, Ruby hana raha. Ruby ni mtu wa kulia muda wote. Ruby ni mtu mwenye mawazo muda wote. Yaani muda wote ni mtu mwenye mawazo, kulia, kula hali. Hebu shemeji, naomba kuwa na moyo wa huruma. Eh? Muonee huruma, yule ni mkeo shemeji. Kuwa na moyo wa huruma. Eh?
Unajua shemeji, ni mtu ambaye nilikuwa nakuheshimu sana. Na hata siku moja sijawahi kufikiria kwamba nitakuja kukosea heshima. Na heshima huwa hainunuliwi dukani. Shemeji, ulivyonisimamisha mara ya kwanza, jua una point muhimu sana kuzungumza kwako. Na kumbe nilikuwa nazunguka ubongo wangu pasipo kutambua chochote. Sasa naomba unisikilize shemeji. Mapenzi yangu mimi na Ruby, wewe hayakuhusu.
Shemeji, najua ndio hayanihusu, lakini namuonea huruma yule mtoto. Eh? Shemeji, mtoto yani mdogo wangu muda wote analia muda. Hebu jamani shemeji, kweli una roho gani wewe?
Sasa kama unamuonea huruma, si umchukue umuoe wewe.
Eh? Hayo sasa matusi. Hayo sasa matusi. Shemeji, unafikia hatua kuniambia mimi maneno hayo?
Hebu nisikilize wewe mwanamke. Kuanzia leo hii ukiona FS usithubutu kunisimamisha kuzungumza upumbavu wako.
Sikiliza nikwambie shemeji, sawa? Ukweli utabaki kuwa pale pale. Yule ni mkeo na atazidi kuwa mkeo.
Hebu nitokee mimi hapa.
Yule ni mkeo na atazidi kuwa mkeo.
Toka. Muoe wewe basi.
Nashukuru, ila yule ni mkeo na atabaki kuwa mkeo.
Wewe ndo mtengenezaji mapenzi ya watu wewe. Yako yanakushinda unatengeneza mapenzi ya watu.
Naona hujakoma tu, bado unazidi kunifuatilia.
Hivi mimi naona nani namfuatilia mwenzie? Naona wewe mbibi umeamua kuja kuhamia kabisa kwa nyumbani kwangu, si ndio?
Hilo sio la kuuliza, yani pigia mstari. Yaani ndio ujue kama mimi ndo mama Mchina, mama kuja.